Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribisha kwenye Valentine Day. Na leo nataka nikufundishe Valentine Day ni nini, ilitoka wapi, ililetwa na nani, ilikuja kwa makusudi gani, na tujifunze nini kupitia hii, lakini pia ina mchango gani kwenye maisha yako ya mapenzi, kwenye maisha yako ya mahusiano na kwenye maisha yako ya kumjua Mungu. Valentine Day ni siku ambayo inaadhimisha kifo cha aliyekuwa Mtakatifu Saint Valentine au Mtakatifu Valentine ambaye alizaliwa Terni, Italy, lakini pia alikufa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 270 kabla ya Yesu kuzaliwa AD, Roma, Italy. Sasa kwa nini tuadhimishe kifo chake cha tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 270 AD? Kumbuka huyu alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa alijulikana kama Valentine. Sasa huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anazingatia haya mambo. Sasa naenda kukuelekeza ni mambo gani amefanya ambayo yamemfanya mpaka leo akumbukwe. Sasa kipindi kile cha utawala wa Roma alikuwepo emperor mmoja aliyekuwa anaitwa Claudius wa pili. Yeye alikuwa ameweka sheria ya kuwazuia vijana maaskari au yeyote aliyetaka kuwa askari au yeyote aliyekuwa anachaguliwa kuwa askari kwamba asioe, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba mtu akiwa amefunga ndoa au akiwa kwenye ndoa, ina maana atatumia muda mwingi kuhudumia familia badala ya kuhudumia jamii, badala ya kuhudumia kazi yake. Sasa akawa ameweka hiyo sheria. Sasa alikuwepo Mtakatifu Saint Valentine ambaye alikuwa ni Mkristo. Yeye akawa anawafungisha wale vijana kwa ndoa kwa siri, lakini pia alikuwa akiendelea kuwaozesha vijana hata wale waliotegemea kuwa maskari, hata wale wa maskari alikuwa akiwaozesha kwa siri na kuwafundisha na kuwafungisha ndoa. Sasa kitu kilichokuja kutokea ni kwamba taarifa zile zikavuja. Zilipovuja, kwa hiyo utawala wa Kirumi ukiwa chini ya uongozi wa Emperor Claudius wa pili aliona hilo ni kosa la uhaini. Kwa hiyo baadaye alipogundulika wakapambana ili wamkataze, ikashindikana. Lakini pia wakakata rufaa ili wamkataze, ikashindikana. Na wakakata rufaa na wakapambana ili wambadilishe atoke kwenye Ukristo awe ni mpagani, bado akakataa. Kwa alipokataa, ina maana ilikuja akafungwa. Valentine alikuja akafungwa. Sasa mnamo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 270 AD alipigwa marungu, alipigwa mawe, alikatwa kichwa na mwisho wa mwisho akapoteza uhai wake. Sasa ni mambo gani ambayo tunaona aliyafanya yanayotakikana tumkumbuke? Tunaona kwamba aliwasaidia Wakristo wengi kutoroka magerezani walipokuwa wamekatiliwa na utawala wa Kirumi waliokuwa wakiwaonea Wakristo. Lakini pia inaonyesha kwamba kipindi hichi au kipindi kile aliweza kuwa anasaidia wanandoa wengi kufunga ndoa hata kwa kuvunja sheria zilizokuwa zinawanyima watu uhuru wa kuweza kuoa na kuolewa, hususan wale maaskari. Lakini pia alikuwa akiwasaidia wale vipofu waliokuwa hawaoni na wenye mateso na matatizo mbalimbali, alikuwa akijitoa kuwasaidia kwa moyo mmoja. Sasa siku moja akiwa amefungwa jela, yule Valentine alikujaga akatembelewa na binti kipofu wa mlinzi wa jela. Sasa alipotembelewa yule mlinzi, licha ya yule Valentine alikuwa alimtazama. Alipomtazama yule mlinzi, baba yake akawa ameomba sana wamwachie Valentine, lakini walishinda, walikataa kumwachia hadi akaumiwa kifo. Sasa akiwa anaelekea kwenye kuuawa, akapitisha barua. Valentine yule akiwa anaenda kunyongwa, akiwa anaenda kuuawa, akapitisha barua kwenda kwa huyo binti kipofu ambaye alikuwa Ni mtoto wa mlinzi wa lile gereza, akiwa amemwandikia hivi kwamba with love from your Valentine, kwamba na mpendwa wako kutoka kwa Valentine wako ambaye sasa ni yule mwanaume. Sasa huu ukawa ni ujumbe ambao unakumbuka mpaka leo. Ina maana unapomkumbuka mpendwa wako, unapomkumbuka mtu ambaye ni wa karibu, amina, unamtumia. Sasa watu wengi huwa wame associate sana sana na mapenzi, ndoa, lakini ni zaidi ya hicho. Ina maana huyu alikuwa akiwatoa watu gerezani, alikuwa akiwafungisha watu ndoa kinyume na sheria ambazo zilikuwa zinawanyima watu uhuru, lakini pia alikuwa na msaada kwa watu wenye shida, watu wasiojiweza, watu maskini. Sasa hapa ndipo tukagundua kupitia huyu Valentine, tukaja tukagundua kwamba aliweza kukidhi aina tatu ya mapenzi. Kumbuka neno love linatokana na neno la Kigiriki linalojumuisha maneno makuu matatu: eros, philos na agape. Sasa eros ikiwa na maana ya physical or sexual love, yani ikiwa na maana eros, maana yake ni mapenzi ya tendo la ndoa, mapenzi ya kimwili. Hayo tunayaona wapi? Tunaona ndoa. Ndio maana maandiko anasema mtu mme atawacha wazazi wake na ataambatana na mtu mke, na hao watakuwa mwili mmoja. Lakini pia hii tunaiona kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:5 na Wahebrania 13:4. Lakini aina ya pili ya upendo tunaona ni philos. Philos ikiwa na maana warm affection au friendship. Philos sana sana ulikuwa ni urafiki wa kawaida, lakini pia ambao pia ulikuwa na urafiki wa familia. Sasa kwenye ile ya kwanza tunaona huyo Valentine sana sana akilikuwa akiwafungisha ndoa hata kinyume cha sheria. Lakini kwenye Philos tunaona urafiki wake na yule binti ambao anaenda kwenda kunyongwa, anaenda kufungwa, lakini ule upendo kwa ile familia ulikuwa ni mkubwa sana. Upendo kwa watu wengine, upendo kwa ndugu zake, upendo kwa marafiki zake, huyu Valentine ulikuwa ni mkubwa sana, hadi akawa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya wale watu. Kwa hiyo ile tunasema ni family devotion au tunasema storge. Storge ikiwa na maana family devotion. Lakini aina ya tatu ya upendo tunaona aliyouonesha Valentine ulikuwa ni agape love. Agape love huu tunasema ni upendo wa Mungu mwenyewe, ni sacrificial love, ule upendo wa kujitoa kafara, kujitoa kwa ajili ya watu wengine, kujitoa dhabihu. Na huu upendo tunauona hapa. Unaona kwa mfano hapa tuna unconditional love, ni upendo usio na mwisho, Yohana 3:16 na Yohana 13:34, ambapo inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa Yesu Kristo afe ili watu waondolewe dhambi. Lakini ule upendo wa philos, ule wa kirafiki, tunaona Yesu na wanafunzi wake. Lakini pia tunaona upendo wa baba na watoto, Mungu alivyotuahidi kwamba tuwapende wazazi wetu, upendo. Lakini tunaona pia upendo wa Yesu na Mungu. Kwa hiyo huu ni upendo wa kirafiki, upendo wa kifamilia. Kwa hiyo aina hizi tatu za upendo zote zimeonyeshwa kwenye Valentine: Eros, sexual love, Philos, family love na agape, God's love. Sasa ni vitu gani vya kujifunza? Watu wengi tunakimbilia tu kupeleka zawadi, kutoa zawadi kwa wale wapendwa wetu, lakini kuna watu tumewasahau: yatima, wajane, watu wasiojiweza, watu wanaopitia magumu. Rafiki yangu, hao watu pia ni wa muhimu. Ndio maana huyu alikuwa anatetea haki, alikuwa anatetea watu wanaopitia machangamoto na wao waone upendo. Sasa wewe umetoa upendo kwa watu gani ambao wanaonesha upendo? Sasa tuangalia Valentine, lazima haya tuyazingatie. Cha kwanza ni upendo kwenye ndoa zetu. Cha pili ni upendo kwa watu wote bila kujali udhaifu wao, kama Valentine alivyompenda yule binti kipofu. Lakini pia kuwasaidia wagonjwa, wahitaji, yatima, wajane. Lakini pia kuwaheshimu wengine na kufuata mapenzi ya Mungu, sio ya wanadamu. Lazima tuwaheshimu na tuheshimu ndoa za watu wengine. Lakini pia tano, kuwa tayari kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu leo wanaingilia ndoa za watu, kuna watu leo hawana upendo, kuna watu leo wanaomba talaka usiku na mchana. Ndugu yangu, Valentine hii badilika. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 13:1 mpaka 10 mpaka 13 inasema upendo unavumilia mambo yote. Kuna vitabu, kuna ushauri.